Na mtazamaji, hivi sasa ni wakati wa michezo na kama unavyomwona at Lemoka tayari yuko ndani ya studio.
Sadakta, shukrani sana Ahmed Juma Balo pamoja na Gladys Mungai. Mwanaspoti, hujambo popote ulipo, karibu sana. Mimi ni @iLemoka. Tudodose dodose viwanjani, na moja kwa moja tuanze na taarifa yetu kuu ambapo Rais William Ruto amewataka wadhamini wa kibinafsi kujitokeza na kudhamini mashindano ya WRC Safari Rally, huku akifichua kwamba serikali imetumia shilingi milioni 968 kuandaa mashindano ya mwaka huu. Rais Ruto ametoa wito kwa makampuni ya kibinafsi kuwa mstari wa mbele katika kudhamini mashindano yajayo, akisema kuwa serikali iko tayari kutoa mazingira mazuri kwa makampuni hayo kutoa udhamini.
I am pleased to learn that the WRC Safari Rally project has initiated discussions with the Toyota Gazoo Racing Team to train Kenyan drivers and mechanics. As government, we will fully support this initiative. To all Kenyans and visitors, welcome to Kasarani and welcome to Naivasha for the WRC Safari Rally.
Madereva wa humu nchini na wale wa kigeni walionyesha kuridhishwa kwao na maandalizi ya mashindano hayo ya mwaka huu ambayo yameongezewa mikondo miwili.
My approach is just to go easy on them because they're quite rough and we don't want to break the car, we want to be there at the podium. So just take it easy and enjoy it.
Yeah, try to treat the car right in this rough section, and otherwise, yeah, try to be the fastest.
I think our recce was really difficult. We had a lot of rain and very rough roads. But nevertheless, it was the same for everybody, and hopefully we're going to make the best out of it this weekend.
Mashindano hayo yalianzia katika mkondo wa kwanza spesheli wa kilomita 4.76 huko Kasarani kabla ya kuelekea Naivasha katika mkondo wa pili wenye umbali wa kilomita 8.15. Siku ya Ijumaa madereva watapambana katika mkondo wa tatu wa kilomita 32.20 huko Camp Moran, ikifuatwa na mkondo wa nne wa kilomita 19.11 huko Loldia 1. Mikondo mingine itakimbiwa siku ya Jumamosi na Jumapili kabla ya mikondo mingine miwili ya mwisho kuandaliwa Oserengoni na Hell's Gate. Mashindano hayo yatakamilika kwa sherehe ya kutangazwa mshindi ambapo bingwa wa makala ya mwaka huu atatuzwa. Namna timu ya raga, timu ya taifa ya mchezo wa raga ya wachezaji 7 kila upande Shujaa inayojiandaa kwa mikondo ijayo ya msururu wa mashindano ya dunia ya raga ya HSBC jijini Hong Kong, Singapore na Los Angeles imepokea udhamini wa shilingi milioni 2.6 kutoka kampuni ya Crown Paints. Udhamini huo unajumuisha shilingi milioni 1.6 pesa taslimu na msaada wa shilingi milioni 1 kwa shirikisho la mchezo huo humu nchini kwa